Snoop Dogg bwana aliulizwa swali akasema kwamba Dr. Dre, kufanya kazi na Dr. Dre utapata kitu perfect sana, utapata kitu amazing sana, lakini unatakiwa kidogo uwe na moyo mgumu kwa sababu Dr. Dre ni moja kati ya watu ambao wanapenda, ni watu wale wanapenda uperfectionist, yani hawezi kukiacha kitu kikaenda hivi hivi. Yani kwa mfano kama unaweza ukawa umepiga biti fulani, hata isikiliza, hata irudia, hata irudia. Kwa hiyo kitu cha lisali moja kwake yeye anaweza akakifanya hata kwa masaa 10, ili mradi tu apate kile kitu perfect. Sasa Dr. Dre kwa sababu na yeye mwenyewe alikuwepo hapo hapo akakanusha ile kauli kwa sababu Snoop sio mara yake ya kwanza kusema hiyo kauli ya kwamba Dr. Dre anapenda kuwa na vitu, yani anapenda ule uperfect sana. Kwa hiyo Dr. Dre akaambia no bwana, watu wangu wa karibu wengi huwa wanapenda kunizungumzia hivyo na kunisema kwamba napenda huo perfectionist. Mimi nafanya kazi kwa ubora na nafanya kazi yangu ili tu iwe nzuri, sio kwamba napenda perfectionist huo, yani kazi ya lisali moja aifanye kwa masaa 10. No bana. Kwa hiyo Dr. Dre mwenyewe amekataa.
So like, he's a perfectionist, and it's like, that's why I chose to work with him on this project rather than try to do something on the outside and be like, what you think about this, Dre? No, why not just go let him produce me and give me the greatest experience I can have? Because when I work with other producers, they get close, but they can't do what he do.
I guess you could call it perfection, but I want things right. And perfection, I'll be honest with you, it's just something I use to waste time. Not waste time, to buy time. Perfectionism, I don't know if anything can ever be perfect.
Spotlight.